Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Mheshimiwa Rais, hii ndio idara sasa ya refining. Tunaposema kibali cha kurefine, basi idara hii kuanzia hapa mpaka kule ni zoezi zima la kurefine dhahabu, lakini pia na silver, ambapo tutapata pia silver yenye purity ya 999.9 kwa asilimia 99.99. Naomba nimkaribishe mtaalamu aelekeze.
Shikamoo Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, hichi ni kitengo cha usafishaji dhahabu. Tutasafisha dhahabu kwa kiwango cha asilimia 99.99. Huu ni mtambo unatumia umeme ikitoka kule. Kwa hiyo kama itakuwa haijakidhi vigezo, kuna mtambo mwingine tutakuelezea, ila hapa ni hatua ya mwisho ya usafishaji. Huu unaweza kuzalisha kilo 240 za dhahabu. Karibu.
Mheshimiwa Rais, mtambo huu ni kwa ajili ya silver peke yake. Hii nyingine ni kwa ajili ya dhahabu.
Mheshimiwa Rais, hapa bado tunaendelea na usafishaji wa dhahabu ila kwa njia ya kemikali. Tutatumia kemikali kutenganisha madini ya dhahabu, madini ya fedha na madini ya shaba. Hii baada ya kutoka kule, Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tutasafisha kwa kiwango cha asilimia 99.95. Baadhi ya mabaki yatakayobaki tutamalizia kwenye mtambo tuliotoka. Ndiyo Mheshimiwa Rais. Tutakutana na kemikali tutaitupa itakuwa katika. Ndiyo Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, huu ni mtambo wetu ambao utatumia kemikali. Baada ya kufanya prosesi zetu za usafishaji, maji yanayobaki tutapeleka kwenye chumba cha kuyatibu maji, water treatment unit. Tutayasafisha, tutahakikisha kwamba yako salama. Then kuna mtambo unaitwa filter press na RO, tutayasafisha yale maji, tutarudisha kwenye mtambo wetu kuendelea na kazi. Yes, Mheshimiwa Rais. Yes. Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Rais, idara hii sasa ndio ambayo inapata hata yale madini ya mbata, kwa maana byproduct ambayo yalikuwa yabainishwa hapa nchini wakati kiwanda hiki hakikuwepo. Mheshimiwa Rais, hili ndio eneo la maabara, kwa maana kucheki ubora wa madini anapoleta mteja, na wakati wa kucheki mteja anakuwepo. Nimwombe mtaalamu ili aelekeze zoezi.
Mheshimiwa Rais, hiki ni chumba chetu cha maabara. Madini yanapofika hapa kwenye refinery yetu, cha kwanza kabisa inachukuliwa sampuli. Hii sampuli inapoletwa inaletwa maabara. Kwa hiyo ikifika hapa, cha kwanza tunajaribu kuangalia ubora wa yale madini yaliyoingia, yana kiwango gani cha dhahabu na pamoja na madini mengine ambayo yameambatana nayo, na tunaangalia kwa kifaa chetu hiki ambacho tunatumia mionzi ambacho kinafahamika kitaalamu kama XRF. Kwa hiyo tutafahamu kiwango cha awali cha madini yetu na madini ambayo yameambatana nayo. Baada ya hapo, ile sampuli tutachukua nyingine kidogo kwenda kujidhihirisha sasa kwa njia ambayo ndio ambayo inatakiwa, njia ya kuyeyusha kwa njia ya moto ambayo tunaita fire assay, ambayo tutaiyeyusha kwenye makaratasi yetu yaliyoko kwenye chumba kinachofuata. Lakini pia hapa tuna mashine nyingine hii hapa ambao kazi yake kubwa ni kudhihirisha sasa ubora wa yale madini ambayo ndio tunayozalisha hapa, ambao kwa kiwango cha 99.99.
Tukishamaliza madini yakishazalishwa kule kwamba yameshasafishwa, lazima tuchukue sampuli tuje tupate ile, tuje tupime hapa tuione kama ile 99 tumefikia, na kama itakuwa bado haijafikia, ina maana bado tutarudisha tena kwenye mfumo wetu tuendelee kusafisha tena.
Okay.
Ndio, asante.
Asante sana, kazi njema.
Nani? Hapana. Nani?
Hakuna mtu anaingia. Funga mlango. Aingie mtu.
Niache. Nafua ndo shughuli yangu.
Ameshakufa corona tayari.
Ah, mimi najali. Nasikia nimevaa wote, kwa hiyo niko safe. Wote mmevaa. Sasa bypass. Nataka kuingia ndani kwa sababu unaweza kuweka.
Twendeni jamani. Safisha njia kidogo. Sogeni pale. Kila mtu liache, wewe nenda, liache. Wewe sogea pale utarudi. Sogea hapo mbele sehemu ya pale. Kule nani uwanjani.
Mkutano.
Eh.
Nenda kwenye mkutano. Nenda kwenye mkutano utaendelea na.